Binadamu wamekuwa kama wanyama. Oh, vileke vigende, oh, vigende. Ana
Vipi hapo?
vingi vimejiozea
Kwema? Mbona wewe hivyo umembeba vipi?
Au umeona kalala jamani?
Ah,
Umemwona mama huko kutoka.
Mama, sijaonana naye. Kuna nini?
Kaniambia akaja mwenyekiti hapa. Alifika hapa kuja kuna kuja mtu lakini alifika ameangalia angalia tu watoto. Afu akaondoka hata bila kuaga. Ndio akasema akija mumeo hapo mwambie. Ah, ndio hivyo. Ndio hivyo naambia mama.
Mwenyekiti.
Anaambia akija mumeo mwambie.
Yaani humjui huyo mtu?
Nitamjulia wapi? Ningemjua si ningekwambia kaja na fulani. Habari ndio hiyo.
Mwenyekiti. Mwenyekiti, mwenyekiti. Mwenyekiti. Hebu ngoja kwanza.
Samuel! Samuel, Samuel, eh. Huu mwendo gani ndugu yangu kama unataka kwenda ku
Afadhali mwenyekiti nilikuona, maana haraka haraka yote hii niko nakuja kwako.
Ndio. Ah, karibu.
Ehe. Mwenyekiti, ujumbe nimeupata.
Ndio ujumbe wangu mimi.
Ehe. Wewe ulikuja nyumbani kwangu jana, ulikuja na mgeni, sijui mlikuwa na shida gani?
Mm. Ah, unajua hivyo naambia ujumbe nimeupata, nikaa nawaza. Nani nimempa ujumbe? Nikaa nawaza. Ah, kumbe kuja kwako.
Ndio.
Kwani nimekuja kwako kuna tatizo?
Ah, wewe kuja kwangu hakuna tatizo, hakuna shida kabisa.
Mm.
Mimi kwanza mimi na wewe ndugu, alafu sisi ni majamaa.
Ndio. Mm. Ndio.
Ehe. Alafu pia pale kuna kabinti kale tunasaidiana.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo sio shida. Shida ni mtu uliokuja naye, alafu anashangaa shangaa, inasemekana alikuwa ulikuwa unamuuliza ehe, hapa umemuona, hapa umemuona. Sasa sijajua amemuona nani, alikuwa na ajenda gani huyo mgeni uliokuja naye
Asante Jeni. Sikiliza Samueli, kijana mchapa kazi, fundi Samueli, jasiri shupavu, kawanusulu wale matapeli, waache wizi wafanye kazi. Samueli ana mapenzi ya kweli.
Tangulia, tangulia. Na wewe huo mti utafikia Masai. Kazaneni uko twende. Na wewe umechukua wewe mtu mzima hapo. Tangia twende huko. Chibweju nini?
Fundi Samueli, kupa hongera. Kutwa yupo kazini Samueli, sio kama wale matapeli, kawaokoa vijana mitaani, waache zurura, waingie kazini wapate
Tuwai huko.
Wale wananchi bwana. Huyo mama alokuambia.
Haswa.
Basi mama ameshindwa kunielewa, yaani ameshindwa kuelewa. Umeona bwana eh? Yule mwananchi wangu tu, mwananchi wangu, umeona eh? Kama unavyojua akitembea mwenyekiti, mwananchi naye yupo. Mwenyekiti pita huku, mwananchi na mimi wananchi wote wa kwangu. Niko natembea naye kwenye mji tumeangalia angalia mambo ya mipaka, si ugomvi wa ardhi, sijui nini. Umeona bwana eh? Baada ya kumaliza nikamwambia tupite hapa. Twende hapa tuangalie serikali imewekeza huku, umeelewa eh? Kwa tulivyofika pale kaambia angalia. Angalia. Hawa wote hawa. Hawa kwetu. Umeona bwana eh? Sasa wakati naambia angalia hawa kwetu. Nafikiri hapo ndo bi mkubwa hajaelewa hapo. Hajaelewa. Sasa hizi bwana. Umeona bwana eh? Kwa hapo nafikiri bi mkubwa ndo hajaelewa hapo. Ndo hadi kuja kukwambia wewe Kwamba sio alikuwa anaangalia. Mimi nilikuwa napita na yule mwananchi tu. Usiwe na hofu.
Maana watu wamejiozea ubinadamu,
Na nyie hayawahusu. Mambo ya wakubwa yaacheni kama alivyo, msipende kufuatilia wakubwa. Cha kufanya nyie kukazana shule huko, mfaulu, mjue mambo yenu, mtakavyokuwa mtajua ya kwenu na nyinyi. Sawa dogo zangu? Twendeni wanaume zangu.
Bora vikende. Samuel mwanangu huyu bora umlee mpaka akuve, hiyo ndo zawadi Mungu
Ila kama kuna mtu yoyote anataka kumchukua yule binti yangu, maana mpaka sasa hivi yule binti yangu anakuja kuleta fujo kwa binti yangu, ubaya
Ndio. Yaani lazima kweli paharibike kwa sababu serikali imekuamini. Umeelewa eh? Serikali kwa pamoja na wewe unalea. Umeona bwana eh? Alafu mtu eti aje amchwa, hata serikali tukubali. Yaani hata serikali yani patakuwa na lawama hapo.
Basi. Nadhani umenielewa vizuri.
Hapo mimi nimekula vizuri, ndio shaka bwana. Sababu serikali imekuamini wewe ya serikali. Kwani ila limeisha bwana.
Hamna shida.
Haina tabu. Ondoa shaka kabisa wananchi wangu wao.
Sawa.
Hapa tu nashangaa mwananchi wewe sikachoka njiani. Mwenyekiti naondoka, nikamwambia nenda. Na mimi ndo naondoka kwangu. Haya bwana.
Dunia tumekwisha sasa, binadamu wamekuwa kama wanyama, vileke vigende, maana watu wamejiozea, ubinadamu umesahaulika, wengi
Kwa hapa ndio ulikomtupa mtoto.
Hapa ndipo nilipomwacha yule mtoto, lakini cha ajabu, tangu ile siku nimekuja kumwacha mtoto hapa, huu mlango umekuwa umefungwa hivyo hivyo siku zote.
tumekuwa wanyama.
Na kwa nini umtupe mtoto? Kwa nini yani? Wakati ndio mama.
Unaniuliza kwa nini nimtupe mtoto, si ndio? Hujui kama wewe ndio sababu eh?
Zuena, nisikilize. Mtoto ulikuwa naye wewe, sio mimi. Sasa kama umemshindwa, kwa nini hujaniletea mwanao? Mbona unakuwa na roho mbaya wewe? Mama gani una roho mbaya hivyo? Unaweza kumtupa mwanao kweli?
Unazungumzia roho mbaya, si ndio? Unaijua roho mbaya wewe? Hmm? Mimi na wewe nani mwenye roho mbaya? Umesahau, si ndio? Acha nikukumbushe. Wakati siku unaondoka, nilikwambia unaondoka, huyu mtoto atamlea nani? Na nikakukumbusha kwamba wewe ndo baba wa huyu mtoto. Haukutaka kunisikiliza.
Dunia bora vigende,
Makelele tu na nyie.
bora vigende. Samuel mwanangu huyu bora umlee
Mbona hivyo?
kakuve, hiyo ndo zawadi Mungu
Ah, naona sikuelewi. Safi nini? Sio kawaida yako mbona?
Mama. Lakini mimi na imani unajua vitu vingi sana kuhusu mtoto, hata kuhusu mke wangu.
Na sijui kitu mimi.
Mama, unanificha.
Mimi sijui chochote.
Mimi najua unakataa tu, lakini kuna vitu unanificha. Mke wangu kumuokota mtoto kumleta hapa, sijui nini. Yaani wewe unajua vitu vingi kuhusu mke wangu na kuhusu yule mtoto namjua. Ila mama, ipo siku mimi nitajua. Hilo nalolifanya, ipo siku mimi nitajua. Hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho.
Mimi sijui kitu.
Wewe sema hujui kitu.
Sijui chochote mwanangu.
Ila mimi najua kabisa, najua kabisa wewe kuna vitu mama unanificha mimi.
Mimi sijui chochote.
Leo unanilaumu, si ndio?
Yaani mimi ninachokulaumu ni kitu hichi kimoja. Mimi sawa, wewe umeondoka. Kwani matatizo ambayo hadi mimi na wewe tukugombana, nani mwenye tatizo? Si wewe ndo mwenye tatizo au matatizo ya kwetu ndo tumshirikishe na mtoto pia? Ni kitu ambacho akiingia akilini. Bado nalawama na wewe, kwa nini? Basi.
Unajua nini Tondo? Kinachoniuma mimi, sina uwezo wa kuzaa tena. Sasa sijajua Mwenyezi Mungu kaamua kuniadhibu.
Vingi vimejiozea
Sijajua ni nini.
vingi vimejiozea.
Zuena, hiyo laana hata mimi pia nimeipata hiyo laana. Wewe ndo kumbe ndo wewe ndo umesababisha laana zote kumbe. Tatizo hata mimi nalo mimi Zuena. Mimi nilikuwa na mahusiano yangu ni mazuri tu. Yamevunjika kwa sababu sina nguvu za kuzalisha mtoto. Aya sasa kiko wapi? Kiko wapi? Sinakwambia wewe kiko wapi sasa? Aya sasa. Mimi na wewe tunakufa uzee, hatuna hata mtoto. Unaona kweli kuna haki kweli duniani sasa hapa? Huyu ndio akulaumiwa bado. Kwa nini umemtupa mtoto? Mtoto umemzaa wewe mwenyewe afu unamtupa. Kwa ajili ya nini yani?
Tondo, nakuchukia. Nakuchukia kiasi ambacho hujawahi kuchukiwaga kwenye maisha yako. Yaani mpaka siku naingia kaburini.
Asante Jeni. Sikiliza Samueli. Kijana mchapa kazi fundi Samueli.
Hey!
Jasiri shupavu
Karibu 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 karibu. Ah!
kawanusulu wale matapeli, waache wizi wafanye kazi.
Mama. Mbona usiku kuna tatizo gani tena? Tatizo eh? Sijui wanachoweza kukalia.
Samueli ana mapenzi ya kweli.
Mama bwana, hapa tunakaa kiasili. Karibu sana. Karibu sana. Ukae uniambie. Kuna tatizo gani?
Mwenyekiti,
Maanake naona usiku huu sio kawaida yako.
ni kweli sio kawaida yangu.
Ndio.
Tatizo lipo. Maana nyumbani kwangu amani haipo kabisa.
Likoje?
Maana mwenyekiti, nisingekuja saa hizi. Lakini sasa naona mambo yanazidi nyumbani. Uelewano haupo. Migomvi kila siku, nimeona hapana.
Ndio.
Maana sasa mpaka mwanangu ananishirikisha na mimi.
Wewe.
Kuhusu yule mtoto vipi? Maana sielewi mwenyekiti. Maana mwanangu ananiambia kuna kitu mimi namficha kuhusu juu ya yule mtoto pia na mke wake. Uelewano haupo sasa juu yangu mimi na mwanangu sasa hivi.
Uelewano hamna.
Kwa hiyo yule mtoto itakuwaje? Naona mimi mfanyi michakato arudi kwao.
Sawa. Sasa kweli mama, usiku unasumbuka. Unasumbuka jambo lenyewe dogo tu hilo.
Mwenyekiti, kwangu kubwa sana kwa sababu amani haipo nyumbani.
Sawa. Sasa mimi nimekuelewa. Unaelewa mama eh?
No.
Mimi nimekuelewa. Kwa hiyo ndo shaka hilo swala hilo tunalishughulikia. Umeona eh?
Sawa.
Yule mtoto paka leo kuwepo pale sababu bado tunapambana kuwajua wazazi wake wakina nani. Umeona eh? Tunatafuta huku na kule, ndio maana yupo pale.
Oh, vigende ama vingi vimejiozea oma, vingi vimejiozea.
Fundi Samueli Mungu si athumani, riziki kaja akafanikiwa fundi Samueli. Kuna magumu kibao yapitia jindani, kawaokoa vijana wasobarikiwa jindani, mzigo wa mapenzi ya kumwelemea jindani. Fundi Samueli Shamfumania mkewe na jirani, alivumilia Samweli, alipigania awe mashughuli. Fundi Samweli.